Ambao badala ya kujali maslahi ya mwananchi wanajali maslahi yao, si ndio? Na sisi tunataka kusema namna hii, haya mambo ambayo yametokea hapa Mwamba, tunasema tulilie kwa Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye anatupea na yeye ndiye anachukua. Na tumekuja hapa kusema pole. Wakati nilikuwa nakuja, nikatumia Mheshimiwa Chris Wamalwa ujumbe, nikasema nakimbia kule Mwamba, kuna watoto wetu ambao walipoteza maisha kwa njia tatanishi. Akasema nikifika niseme pole. Mmepokea salamu zake? Mmepokea salamu za Mheshimiwa Chris Wamalwa? Mheshimiwa Chris Wamalwa anatafuta kiti cha ugavana ya Trans Nzoia mwaka 2022. Atakuja hapa Mwamba, atakuja yeye pia, tutakuja na yeye siku nyingine, na atakuja kuwasalimia na atawaambia maneno yake. Si namna hiyo? Pia Mheshimiwa Robert Simiyu mnamtambua? Nikikuja alisema nilete salamu zake. Mmezipokea? Na mimi kama kijana wenu hapa nyumbani, nataka tutembee na nyinyi. Sitaki kusema maneno mengi, lakini nataka tutembee na nyinyi, si ndio? Mtatembea na mimi wa mama? Si mmenilola na mmenimanya? Nikirudi siku nyingine mtanifukuza kweli? Si mimi mtoto yenu tu? Si mtakaa na mimi? Na ndugu yangu mimi nasema pole. Unajua.